Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ba'd. Ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu khataman biyai, mtume wa mwisho, kipendwa chetu Muhammadi ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ala kuli hali. Ndugu yangu, nimerudi yule Abdalla Wasagai, nimerudi mwalimu, na kuja tena kukufundisha. Nilikuahidi wakati naongea lile somo linaitwa chuma ulete. Sasa leo ninakuja kukwambia wewe, naongea na wewe mwenye duka, mfanyabiashara. Nilikuonea huruma sana, nikasema kwamba angalia, na wewe una uwezo wa kukinga mambo hayo yasiweze kukutokea, hususan wale wenye kufanya biashara ya kukusanya hela na kuweka sehemu moja. Ni hatari kidogo kwa sababu ya hawa wazee wa chuma ulete. Sasa ni nini ambacho wewe unatakiwa kukifanya? Kwanza kabisa, kuna ndege anaruka juu anaitwa mbayuwayu. Yule mbayuwayu unachukua mguu wake wa kulia. Yaani ukimuua yule ndege mbayuwayu unatafuta mguu wake wa kulia. Ukishaupata ule mguu wake wa huyo mbayuwayu, mguu wake wa kulia, unatafuta kamba ya mtu aliyejinyonga. Kamba ile ambayo mtu kajinyonga. Ukishaipata hiyo, unatafuta na kitu ambacho kinaitwa mti uliopigwa na radi. Yaani michanganyiko hiyo ninayokuambia, maana tunaingia kitaaluma kuzuia wale majini wasiweze kuingia in force wakachukua fedha yako wakaondoka. Kisha unapata ugali wa jela au hospitali, yani mabaki ya chakula cha chakula kinacholiwa. Kisha ukapata mlango ima kama sio wa polisi, wa magereza, maana magereza nyingi zinakuwa na milango ile ambao unakata kipande. Sasa michanganyiko yote hii unaisaga mahali pamoja. Ukishaisaga mahali pamoja, kuna tarasi moja inabidi uiandike. Tarasi maana yake ni kama dua ambayo inaweza ikawa ni kinga pia. Ile tarasimu unapoiandika, unachukua ule mchanganyiko wako wote unauweka ndani yake. Ukishaweka ndani yake unakunja. Ukishakunja sasa, unachokifanya unatafuta nyuzi nyeupe. Hii nyuzi nyeupe unaifunga kwa kuhesabu. Kwa mfano, wewe katika duka lako una mtaji labda wa bilioni 6. Sasa unatakiwa ukunje mara ngapi? Inatakiwa ukunje mara 60. Yaani ile sita unaongeza sifuri. Unahesabu 1, 2, 3, 4 mpaka 60. Ikifika 60 unafikisha hapa katikati. Unaipiga kulia huko naye mara 60. Ikiwa mtaji wako ni 400,000, laki ngapi, unaweza ukapiga mara 5, inategemea. Ukishaweka namna hiyo, unatafuta sehemu katika sehemu ya duka lako, basi unaiweka tena, hasa hasa katika ile milango ambayo wateja wanakuwa wanaingia. Yule mtu akiingia na hiyo chuma ulete yake itabaki mlangoni, atakupa fedha, hakutoki fedha. Matokeo yake wewe utajikuta kwamba unakusanya hivyo vitu. Sasa hivyo vitu mara nyingi huwa vinanunuliwa kwa wataalamu mbalimbali. Unakwenda tu unanunua, unanipigia simu, nitakuelewesha, we kanunue hicho kwa fulani, hiki kinapatikana hapa, hiki kinapatikana kule, ili uweze kukinga biashara yako iweze kukusaidia. Mimi nakupa elimu tu, sio lazima uniambie nisaidie. Huna fedha. Mimi nitakusaidia wakati najua huna hela. Mimi natakiwa nikusaidie mawazo upate hela. Kwa hiyo mimi ninachokuomba we niulize, nitakupa miongozo mizuri. Wako wataalamu wakubwa tu ambao wana hivyo vitu vya kuweza kukusaidia. Ndugu yangu mpenzi, mimi nimependa nikufundishe tu hilo somo ili uweze kujua jinsi gani nakupa kitu na dawa. Kitu na dawa. Sipendi niachie tu kwamba kama vile mchawi. Mchawi anaweza akaingia nyumbani kwako, anafungua mlango kwa kutumia matako, anashirikiana na jini huyo. Akishaingia nyumbani kwako, anaingia anakutawala kote, fedha anaiona hapo, mwiko wake haruhusiwi kuchukua. Sasa unatafuta nini? Michezo kunajichosha bure. Inatakiwa kama unaingia chukua fedha, fedha ile ndio yenye manufaa, lakini akichukua hatoki mpaka asubuhi atakutwa. Ni mwiko mkubwa sana. Sasa na wewe inabidi ufanye mambo hayo kwa wema, kwa uzuri na kwa hisani ili uweze kusaidia. Kwa hiyo mimi mpaka hapo na kushauri usiache kusubscribe, wasiliana na mimi ana kwa ana. Shehe, bahati mbaya mimi sio shehe, mimi ni mwalimu, naomba Unielekeze, unifundishe, unielimishe jambo fulani hivi na hivi. Sio unaanza kuandika maandishi yako mwongo, sijui nini. Shauri yako, kitu kizuri utaona kibaya, kibaya kitakuwa kizuri. Kwako ndio hivyo, unaona vitu absent, nyuma, kinyume. Kwa hiyo naomba tu tuendelee katika kufundishana katika elimu inayokuja ili tuweze kupata elimu yenye manufaa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiache kutufuatilia katika vipindi vyetu.